Karibu katika kipindi cha Sports Corner ambapo leo utakuwa nami Leonard Johnson nikiwa na wachambuzi wangu Living Shayo pamoja na Rashidi Athmani tukikuletea uchambuzi wa yaliyojiri Tanzania bara na nje ya Tanzania. Lakini ni kuombe maoni yako, nini tukifanyike au nini tufanye ili tuweze kuboresha kazi zetu katika kurasa mbalimbali za kijamii, Facebook, WhatsApp pamoja na Twitter. Turonge kidigitali na UoI TV. Ebane, mambo vipi?
Poa.
Leo kuna mchezo mkubwa ambao unachezwa kati ya Young Africans pamoja na Ihefu. Rashidi Athmani, unazungumzia vipi mchezo wa Young Africans na Ihefu?
Naam. Kwa upande wangu mchezo wa leo utakuwa mgumu kwa sababu vilabu vinatoka katika mapumziko ya muda mfupi walioyapata, na makocha wote wawili watakuwa wanahitaji, Ihefu watakuwa wanahitaji kujikomboa chini ili kupata nafasi ya kuendelea kubaki kuwa salama katika msimamo wa ligi kuu. Hivyo hivyo kwa upande wa klabu ya Young Africans watakuwa wapo katika kusaka pointi 3 ili waweze kujikita kileleni kuelekea mwisho wa msimu ili waweze kunyakua ubingwa kwa mara ya pili mfululizo. Vile vile kwa upande wa makocha, nadhani makocha wote wawili hawa ni makocha wazuri. Kwa upande wa Juma Mwambusi ni kocha mshindani siku zote, tunafahamu tokea akiwa klabu ya soka ya Mbeya City amekuwa akizijenga timu zake hasa katika hamasa na kuelekea mechi za wakubwa kama hawa hapa. Nategemea mchezo wa leo ataweza kuongea na vijana wake. Ana wachezaji wazoefu sana, sana kama kina Papi Shishimbi, Obrey Chirwa, na katika upande wa beki anaye pale Juma Saidi Nyoso ambaye tunategemea katika mchezo wa leo watakuwa katika motisha ya hali ya juu katika kupambana, itawasaidia kama ilivyo mechi ya kwanza. Maana tunajua mechi ya kwanza Yanga aliweza kupoteana katika kule Mbarali Estate katika uwanja wa Ihefu.
Ya, ndugu mtazamaji, huyu ni Rashid Athmani amezungumzia tathmini yake na mtazamo wake kuhusiana na mechi ambayo itapigwa leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium kati ya Young Africans na Ihefu. Ihefu akiwa kama mgeni dhidi ya Young Africans. Living Shayo, tukiangalia tukiachilia mbali Young Africans mechi kubwa hiyo na Ihefu, lakini pia kuna tetesi, kuna masuala ya usajili, dirisha la usajili limefungwa. Tuzungumzie hali ya vikosi baada ya dirisha la usajili kufungwa Tanzania bara.
Dirisha la usajili limefungwa siku ya jana saa 6 kama inavyojulikana, ni kipindi cha mwezi mmoja. Timu nyingi zimejitahidi kuboresha nafasi zao uwanjani, hususa klabu hizi ndogo ndogo kama Ihefu ambao walikuwa na matatizo sana sana kwenye eneo la kumalizia. Ndio maana unaona Ihefu wameongeza wachezaji kama sijakosea watatu. Mudathir Abdalla kutokea Tanzania Prison ni mmoja ya mchezaji ambaye ni mzuri sana na anaweza akawasaidia kwa kipande chake, lakini pia wamemsajili Adamu Adamu kutokea Mtibwa Sugar, naye naona kuna kitu anaweza akaongeza wakishirikiana pamoja na Jafari Kibaya kwenye eneo la ushambuliaji na Obrey Chirwa wanaweza pamoja na Andrew Nchimba wanaweza wakaongeza kitu kwenye eneo la ushambuliaji. Lakini kwenye nafasi hiyo ya Ihefu wamesajili wachezaji sana sana kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo naona kama kuna kitu wanaweza wakabadilika kama wachezaji wataingia haraka kwenye mfumo. Maana dirisha dogo la usajili linategemea zaidi mchezaji ambaye akija ataingia mapema kwenye mfumo. Yaani dirisha dogo la usajili aliko kwa ajili ya kusajili mchezaji kuja kuanza kuzoea mazingira ya.
Naam, Living Shayo, asante.
Lakini
Lakini tukija kuangalia kikosi cha Simba Sports Club kwa hali yake baada ya kuna mchezaji tayari amesajiliwa na tayari ashaonyesha makali yake kwenye mechi ya Tanzania walishinda 7-2.
ya
Saido Ntibazonkiza, unadhani amekuja kuongeza nini katika klabu ya Simba Sports Club?
ukizungumzia Simba Sports Club kwenye usajili wa Saido Ntibazonkiza ni mchezaji mzuri, na sidhani kama kuna mpenda soka au mfuatiliaji mpira wa ligi kuu soka Tanzania bara akasema Saido ni mchezaji mbaya. Hapana, Saido ni mchezaji mzuri na anakupa vitu vingi uwanjani, anakupa spidi, anakupa creativity, lakini pia ana uwezo wa kuwa kama kiongozi ndani ya uwanja. Simba Sports Club hawakuwa na tatizo kwenye eneo la ushambuliaji, lakini wamemuongeza Saido kwa ajili ya kuongeza upana wa kikosi. Simba alikuwa akikosekana Clatous Chota Chama, tunaona kidogo kunapata shida ule muunganiko kutoka eneo la kiungo kwenda mbele. Ina maana uwepo wa uwezo, nafasi ya kumuongeza Saido kwenye nafasi ya kiungo mshambuliaji, naamini utawasaidia kwa kiwango kikubwa sana kutokana na uzoefu wa Saido kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, uwezo wake, lakini pia ni mchezaji ambaye atakupa uongozi ndani ya uwanja. Unajua kuna matukio yanatokea yanahitaji wachezaji viongozi. Saido anaweza akawa kama kiongozi uwanjani, atakupa assist, atakupa goli. Kwa hiyo mimi naamini Simba wamepata mchezaji mzuri, ni swala la kuendelea kuingia kwenye mfumo, kwa sababu tumeshaona makali yake. Amekuja tu mechi ya kwanza ameweza kufunga goli 3 na assist, lakini
Asante Living Shayo. Na mtazamaji wetu wa UoI TV katika kipindi cha Sports Corner, hizo ilikuwa ni uchambuzi wa masuala ya usajili ambayo dirisha la usajili limefungwa hapo jana, lakini vikosi mbalimbali vya Tanzania bara vikiwa vimefanya usajili kujiweka fiti kwa ajili ya mzunguko huu. Na NBC Premier League imeendelea kuwaka moto katika viwanja mbalimbali Tanzania bara, ambapo hiyo jana Geita Gold ameibuka kidedea kwa ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Dodoma Jiji, Namungo akitoka ameloa kwa mabao 2-0 dhidi ya Polisi Tanzania, lakini Mtibwa Sugar akifungwa bao 1-2 na KMC. Ruvu Shooting na Coastal Union wametoshana nguvu kwa ushindi wa kudraw, kila mmoja ametoka 0-0. Na mtazamaji wa UoI TV katika kipindi cha Sports Corner, tupate mapumziko mafupi. Tutakaporejea nitakuletea taarifa za habari za kimataifa ambapo zimejiri huko barani Ulaya na nje ya Ulaya. Na mtazamaji wetu wa UoI TV, karibu tena katika kipindi chetu, na baada ya mapumziko mafupi tutakuletea uchambuzi wa mechi zilizojiri barani Ulaya, ambako katika wikendi hii zimechezwa mechi mbalimbali. Living Shire, kuna mchezo umechezwa Jumamosi, Man U pamoja na Man City katika uwanja wa Old Trafford. Unadhani Man U ni wapi alifanikiwa dhidi ya Man City mpaka kuibuka na ushindi wa 2-1?
mechi ya Manchester City na Manchester United siku zote ni moja ya mechi nzuri sana, mechi ambayo inakupa vitu vingi, inakupa ufundi kuanzia kwa makocha, lakini pia inakupa ufundi kuanzia mpaka kwa wachezaji, kwa sababu unapozungumzia Manchester City wana wachezaji wazuri sana, wana Erling Haaland, lakini pia wana KDB, umeona Kevin De Bruyne, lakini pia wana Bernardo Silva. Kwa hiyo kwenye mchezo wa juzi Manchester United waliwawini Man City kwenye nafasi, yani Manchester United walikuwa haraka sana kukava nafasi, yani hawakuwapa nafasi wachezaji wa Man City kuwa huru wakati wakiwa na mpira. Maana Man City ukiwaacha huru lazima watakuadhibu. Ni moja ya timu ambayo ina uwezo sana mzuri wa kumiliki mpira, wana wachezaji wazuri kwenye kufungua. Kwa hiyo na maana Man United waliwawini kwenye nafasi, walikuwa wanakaa. Ukiangalia Anthony Martial, lakini pia ukiangalia nani Rashford, walikuwa wanajitahidi sana kuwazonga mabeki wakati Akanji pamoja na Nathan yake walikuwa hawapi na uhuru sana. Lakini pia ukiangalia kwenye upande wa pembeni Antonio pia alikuwa wana enforce sana, yani Man City walikuwa na mpira, wachezaji wa Man U wanafika kwa wakati. Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana Man City kutoa mipira kutoka kwa Ake kwenda kwa Cancelo au kwa Walker, kwa sababu Man City wanatumia sana sana pembeni wakitumia mabeki, lakini pia wakitumia na kiungo mshambuliaji Kevin De Bruyne. Kwa hiyo Man United waliweza kuini na nadhani kama Man United wangekuwa wanatumia nafasi vizuri walikuwa wanaweza kuimaliza mchezo kipindi cha kwanza, lakini kutokana na walishindwa kutumia nafasi, walishindwa kwenye kumalizia nafasi. Lakini ukiangalia kwenye kipindi cha pili Man City walibadilika kidogo, ukaona wakawa wanacheza na namba 10 wawili pale mbele, ndio maana ikawa inampa shida Freddy adili na nani tena, maana Freddy alikuwa anadili na Kevin De Bruyne kwa muda mwingi wa mchezo. Sasa kipindi cha kwanza ikawa anashindwa kudili na nani, lakini unaona kipindi cha pili Man City alipobadilisha hiyo kidogo, KDB akawa huru, ukamuona tukawa tunaona move zake, anaingia ndani anatoka, ndio maana unaona hata goli Aliweza kulitengeneza. Lakini Manchester United walikuja kumaliza mchezo kwa kucheza counter.
Asante Living Shayo.
Walikuwa wanacheza counter sana. Kwa hiyo na maana walikuwa Man City wakishambulia, wakifika katikati, Man United wakiweza kuwapokonya mpira wanakuwa haraka sana kwenda kuwashambulia Man City. Kwa hiyo na maana kwa uwezo huo wa wachezaji wa Man United ambao wana wachezaji wenye speed, mchezaji kama Marcus Rashford ana speed, mchezaji kama Bruno Fernandes. Kwa hiyo waliweza kwa ndio maana unaona hata magoli yao yote mawili ya Manchester United yalikuwa ya counter attack. Walikuwa wapokonya kwenye eneo lao baada ya Man City kuwashambulia, wakawa wepesi na haraka zaidi. Lakini pia sabu ya kijana mdogo Garnacho aliyoingia iliweza kuwasaidia Manchester United. Kwa hiyo mimi
Asante Living Shayo. Man United na Man City walitoka 2-1, lakini tunaomba tuzungumzie mabao yaliyofungwa Man City na Man United, hasa tukiangalia mabao ambayo yalifungwa dhidi ya Man United. Bao la kwanza, pamekuwa na ukakasi kwa mashabiki katika kona mbalimbali za dunia. Je, unazungumziaje bao la kwanza lililofungwa la Man United baada ya counter attack iliyopigwa na Fernandes kuja kumalizia?
Kwa goli la Man United la kwanza, kwa sheria zinavyosema, sheria namba 11, offside au tunaweza kusema kuotea. Sheria ile inazungumzia ili mchezaji awe kwenye nafasi, ili mchezaji kuwa kwenye nafasi ya kuotea sio kosa. Lakini kosa linapokuja ni mchezaji yule kunufaika na eneo alilopo, nafasi ya kuotea. Lakini kwa Marcus Rashford, yeye alikuwa kwenye nafasi ya kuotea na aliweza kunufaika na nafasi ile. Sasa sijajua VAR iliamueje, lakini lile goli kwa jinsi sheria namba 11 inavyotaka ilikuwa ni offside. Mchezaji alikuwa kwenye nafasi ya kuotea na aliingilia. Kitendo cha yeye kukimbia na ule mpira, japo hakuupiga, lakini kukimbia na maana aliingilia mchezo, aliwaziba mabeki wa Manchester City pamoja na golikipa. Kwa hiyo na maana Manchester United nani Rashford alikuwa kwenye nafasi ya kuotea, na kwa jinsi sheria inavyosema, Rashford lile kwangu mimi ni offside, clear offside kabisa.
Ya, asante Living Shayo. Huyo ni mchambuzi wangu, alikuwa akielezea mechi iliyopigwa siku ya Jumamosi kati ya Man United na Man City katika uwanja wa Old Trafford ambapo Man U aliibuka kidedea na ushindi wa mabao 2-1. Lakini bado hiyo Jumapili moto uliendelea kuwaka, Arsenal the Gunners akiendelea kuinua ubabe wake, akiendelea kusimamisha ishara ya usoja katika michuano ya EPL. Rashid Athman, kuna mchezo umepigwa jana kati ya Arsenal na Tottenham Hotspur, mchezo ambao ulivuta hisia kubwa sana za mashabiki. Ule mchezo unauzungumziaje bwana Rashid Athman?
Mchezo wa jana tulitegemea kabisa utakuwa ni mchezo wa kishindani kutokana na makocha wa pande zote mbili, upande wa Arsenal Mikel Arteta na upande wa Spurs Antonio Conte. Sisi tunajua Antonio Conte ni mtu ambaye atakupa ushindani, mechi zake siku zote huwa sio rahisi, na Arsenal takriban kwa miaka 17 wamekuwa wakihaa kuisaka taji la soka la Premier League. Tunasema ili uweze kuwa bingwa unahitaji kushinda michezo migumu. Kama unaona katika mchezo wa jana, mchezo ulikuwa mgumu, hata magoli walioyapata mengine yalikuwa ni individual ability ya wachezaji kama goli la pili na goli la kwanza la Bukayo Saka, tuseme kwamba ni ability tu ya Bukayo Saka kupiga mpira ambao alijua ukijaa kwenye mguu wake utaweza kumshinda goalkeeper katika eneo lile, wakapata magoli yale. Kwa hiyo tunapoona mchezo ulikuwa ni mgumu mpaka unaona inafikia hatua goalkeeper Aaron Ramsdale anapewa man of the match. Mchezo ulikuwa mgumu kwani alitoa 1v1 nyingi sana, tukianza na 1v1 ya Heung-min Son, vile vile kichwa kilichopigwa na Harry Kane. Mechi ilikuwa ngumu sana kwa upande wake, lakini walijitahidi wakashinda. Ile ndio tunasema ndio momentum ya kutuonyesha kwamba wewe unahitaji ubingwa, unahitaji kushinda mechi ngumu hata kama uchezi vizuri. Tunaweza tukazungumzia hivyo.
Yeah, Hotspurs alipozezi mpira kwa asilimia 51, lakini Arsenal akipozezi mpira kwa asilimia 49, lakini bado matokeo yaliendelea kusalia vile vile ikiwa 2-0. Unadhani katika eneo la ushambuliaji Hotspurs ni wapi walifeli kumanage au kumalizia nafasi ambayo walikuwa wanapata?
Muda mwingine inabidi umpe hongera ambaye ameshinda. Kwa jana goalkeeper wa Arsenal alikuwa vizuri sana katika lango lake, katika kuzuia michomo mbalimbali iliyokuwa inafika katika lango lake hilo. Lakini unaposema kuhusu kufunga, swala la kufunga siku nyingine ni bahati tu inakuja kwamba imetokea utafunga. Maana tunaona walitengeneza chance nyingi sawa, lakini umahiri waliutumia, lakini kipa nyingine unaona mpira kipa alishapotea, lakini unamgonga. Kwa hiyo hiyo uweze ukasema kwamba kila siku wewe goli, siku nyingine linakukataa tu mchezaji binafsi, goli linaweza likakukataa.
Yeah, lakini tunakuja kuona kwamba katika safu ya midfield palikuwa kama vile kuna battle kubwa, na unadhani Arsenal walifanikiwa vipi kumanage eneo la midfield dhidi ya Tottenham Hotspur?
Kikubwa zaidi ni Mikel Arteta, nadhani aliwahamasisha sana vijana wake, tukianza na Thomas Partey na Xhaka, kwa sababu mechi kama ya jana waliohitaji zaidi wao ili waweze kukaba kuwazuia Spurs, kwa sababu tunajua Spurs kubwa zaidi wanaokitumia wao ni kasi ambayo inapatikana kwa Heung-min Son pamoja na creativity aliyokuwa nayo sana pale juu Harry Kane. Harry Kane sio namba 9 peke yake, hata akiamua kucheza namba 10 anaweza akafanya vizuri. Kama tunaona kuna nafasi moja alimtengenezea Heung-min Son, ile ni ability ya namba 10 kupiga pasi, penetration pass. Kwa hiyo yeye alichokifanya, aliwatuma vijana wake muda mwingi wao wanakimbia katika maeneo na yeye akae chini atumie counter attack katika France zake, ambapo tulimwona alikuwa anamtumia sana pembeni Bukayo Saka ili aweze kutanua. Kwa hiyo yeye hakuhitaji kucheza vizuri kushinda mchezo, bali alihitaji nafasi chache anazozipata aweze kuzitumia. Tunaona kina Martinelli walikuwa wakikaa chini wakikaba kwa kushirikiana, wakiweka zile lines ambazo ni 4-3-3, na wakati wa kutoka ambapo tunaona alikuwa anatanua sana pembeni Bukayo Saka alikuwa akishindana sana na mabeki, muda mwingi alikuwa anakutana viwani na mabeki wa pembeni wa Tottenham Hotspur.
Sawa, kibongobongo tunasema kama ipo ipo na kama haipo haipo. Basi Arsenal anaendelea kushika hatamu akiwa nafasi ya kwanza akifuatiwa na Man City, lakini akiwa anafuata na Newcastle, lakini wakiwa wanalingana alama na Man United 20-20, lakini Tottenham anasalia alama nafasi ya tano pale pale baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Arsenal. Na mtazamaji wetu, lakini kuna michuano ambayo inaendelea huko Algeria, michuano ya CHAN ambapo michezo iliyocheza jana ni Ethiopia na Msumbiji wakitoshana nguvu kutoka 0-0, lakini DRC Congo pamoja na Uganda kutoka 0-0, lakini Ivory Coast na Senegal akiibuka kidedea kwa ushindi wa bao 1-0. Twende mapumziko mafupi, tutakaporejea tutaungana na Rashid Athmani kwa tetesi mbalimbali.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Sports Corner. Huu ni ule wasaa kukuletea machache juu ya usajili, nani kaenda wapi na nani anatarajia kuelekea wapi. Ungana nami Rashid Asman. Na moja kwa moja tuanze kitaifa, ambapo kwa mujibu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania na bodi ya usimamizi wa mpira wa miguu TPLB, dirisha dogo la usajili limefikia tamati hapo jana, huku tukishuhudia transfer sign za mwisho mwisho kama kwa upande wa klabu ya soka Simba wamemtambulisha mshambuliaji Jean Baleke kutokea klabu ya TP Englebert Mazembe ya huko nchini Kongo. Vile vile kwa upande wa wananchi Yanga Sports Club wamefanikishwa kupata saini ya beki wa kati kutoka Mali Mamadou Doumbia, umri wa miaka 27. Tuhame hapo twende moja kwa moja kimataifa, ambapo inaripotiwa Brazilian midfielder anayekipiga katika klabu ya Flamengo atasafiri hivi karibuni kwenda kujiunga na klabu ya Wolverhampton ya Uingereza kwa dau la shilingi euro milioni 17. Vile vile inaripotiwa mazungumzo mapya kati ya FC Barcelona na Atletico Madrid yameanza juu ya Memphis Depay ambaye Atletico wanamtaka kumtumia kama mbadala wa Joao Felix. Hii imekuja baadhi ya vilabu vya Uingereza kuonyesha interest juu ya Memphis Depay. Ni hayo tu kwa leo.
Naam, mtazamaji wa UoI TV katika kipindi cha Sports Corner, hivi ndivyo tunavyotamatisha michezo au mchambuzi wa michezo mbalimbali iliyojiri Tanzania bara na nje ya Tanzania, ambapo leo wachambuzi wangu wamezungumzia au tumezungumzia mchezo, tathmini ya mchezo kati ya Young Africa na Ihefu ambao utachezeka majira ya jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini tumezungumzia masuala ya usajili na hali ya vikosi mbalimbali Tanzania bara, lakini tumekuangazia matokeo ya NBC Premier League Katika mechi zilizocheza weekend hii hapo jana. Lakini katika habari za kimataifa tumegusia Man United na Man City, mchezo uliochezwa siku ya Jumamosi, na mchezo uliochezwa Jumapili Arsenal dhidi ya Tottenham. Lakini pia amezungumzia mchambuzi wangu amezungumzia matokeo au tumezungumzia matokeo ya CHAN huko Algeria. Lakini pia tumeangalia tetesi mbalimbali zilizojiri huko nje ya Tanzania, ambapo tulikuwa na Rashid Athmani katika habari hizo au katika tetesi hizo. Na hivi ndivyo tunavyotamatisha habari za michezo. Nyuma ya kamera akiwa ni Alois Chigugu pamoja na Isaya Nyanga, lakini warusha vipindi ni Johnson Jumanne pamoja na Erasto George. Nikukumbushe usisahau kusubscribe, kucomment na kushare katika kurasa zetu mbalimbali, lakini YouTube, lakini pia tulonge kidigitali katika kurasa mbalimbali za kijamii, YouTube, WhatsApp pamoja na Facebook.